Ndio utafika. Ukienda huku, ukifika kule unamkuta ambaye anayepajua anakuambia nani amekupoteza? Mbona uko mbali sana na Kitunda, hapa uko Gongo la Mboto. Usiulize mtu asiyejua njia, muulize mtu anayejua njia. Na njia yetu ya kumuuliza ya kufika mbinguni ni Yesu peke yake. Sasa ndio nahubiri sasa. Isaya 35, kama mtu anayo maiki anisomee, lakini ukichelewesha itabidi nisome mwenyewe.
Nipo tayari.
Soma
Kitabu cha Isaya sura ya 35
mstari wa 8 mpaka ule wa mwisho.
mstari wa 8 mpaka wa mwisho. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao Wafarisayo
Wasafirio sio Mafarisayo.
wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatopotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali wa huzuni na kuugua zitakimbia.
Natamka huzuni na kuugua vikimbie, sio viwe na kituo kwako, vikimbie. Huzuni na kuugua vikikimbia, kitakachofuata kwako ni furaha. Sasa ngoja nikufafanulie. Maandiko yanasema na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Nimekuambia maisha yako, njia hiyo inaitwa njia ya utakatifu, sio njia ya walevi, sio njia ya wazinzi, sio njia ya waongo, sio njia hiyo. Njia itaitwa njia ya utakatifu. Si kila njia hii inaitwa njia gani? Barabara inayopita Kichangani kwenda wapi? Mazizini. Ina jina. Ina jina. Na ni lazima kuwe na njia. Ulipotoka nyumbani kuna njia umeifuata ndio ukafika mahali hapa. Kwa hiyo kuna njia ya utakatifu. Mwambie mwenzio kuna njia ya utakatifu. Mwambie wewe uko kwenye njia ipi? Na hapa kutakuwa na njia kuu. Unajua njia zote ni sawa, lakini hii njia ya utakatifu inaitwa njia kuu. Maana hakuna njia itakayofanana na njia hiyo. Ni njia kuu inayopita njia zote. Haleluya. Wasio safi hawatapita juu yake. Wasio safi hawatapita juu ya hiyo njia. Angalia, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaoingia mbinguni. Hao wasio safi hawatapita kwenye njia hiyo. Weka hakuna vinyongo. Mwaka mpya nilisema usiingie mwaka mpya na makando kando, na makando kando, na vinyongo. Usiingie na watu uliowabeba moyoni, ingia na Yesu uliyembeba moyoni, anza naye mwaka mpya. Na wasio safi hawatapita juu ya njia hiyo, hawatapita. Wapendwa, huo ndio ukweli na uwazi. Hawatapita. Neno la Mungu limemaliza. Tuwe wajanja wajanja tu, lakini hatutapita. Okay, Labda niseme hivi, ili unafikiri hii njia inayopita hapa ya lami ikifungwa pale sheli, hakuna gari litakalopita hapa, hakuna gari litakalopita. Wapendwa, hii njia ni wenye haki tu, tena wale wasafirio. Unajua kuna mtu mwingine, wewe lala tu, wewe lala tu, wewe shetani akudanganya kuhusu ujumbe huu. Huu pia ni wa kinabii. Unajua, nisikilize, mtu asiyesafiri analala mpaka saa 2, lakini sidhani kama mtu anayesafiri amekata nini tiketi ya Achimwene ya Mbeya, amekata Saratoga ya Kigoma, analala mpaka gari litaondoka saa 10 za usiku. Huyo mtu hatakuwa na mpango wa kulala. Naomba nisikilize kaka yangu na dada yangu, kama unaweza kukesha kwa ajili tu ya basi lisikuache kwenda mkoani, kesha kwa ajili ya Bwana asikuache. Pigia Yesu makofi. Kesha kwa ajili ya Bwana asikuache. Na ni kweli kwamba kama sisafiri, ngoja nifurahie, ni enjoy usingizi, maana usingizi wa wenye haki maandiko anasema ni mtamu. Unalala bila pepo kukusumbua, bila ndoto mbaya kukusumbua. Kwa hiyo ngoja ni enjoy hata niamke saa 1. Lakini kama wewe ni msafiri, nakwambia hulala. Kila saa unaamka unaangalia saa. Kulala kwako kutakuwa shida. Na kama ngoja nikwambie, lakini kuna wapumbavu ambao hata wanasafiri, maana wamekuwa na mazoea. Akifika terminal pale Mbezi, anaambiwa gari ishang'oa nanga. Sasa kama iko hivyo kwa hali ya kimwili tu, kwamba time iliyopangiwa gari haitakungoja wewe, maana tiketi inasema gari litaondoka saa fulani, wewe lala. Na uzuri wa Mungu hakutuambia saa. Uzuri wa Yesu hakutuambia saa. Anasema kesheni, kesheni, kesheni. Hebu sema kesheni. Kukesha maana yake anasema muwe macho kila wakati, muwe macho. Unajua kama umezoea usingizi wa kimwili ndio matokeo ya usingizi wa kiroho. Jamani, hapa si nimevaa vizuri kidogo kidogo tu, na roho yangu ndivyo ilivyo. Hawatapita wasio haki, hawatapita. Wewe fanya ujanja ujanja na kudanganya, sijui na mkuu wako wa dini, sijui moja mbili. Oh, Bwana akae nanyi, salamu Yesu mwanangu. Hiyo ni bure. Sikia neno, wasio safi na wenye haki hawapiti. Na mimi nakwambia unakuja wakati utatafuta maneno kama haya utayakosa. Sasa hivi tu yameanza. Hao wanaokwenda kule Kawe ni wengi zaidi kuliko wangetakiwa wawe wengi zaidi hapa wasikie neno kutoka kwa Bwana. Si mnasikia juzi kiboko wa wachawi alivyosema? Hiyo unasicheka labda shanga. Nasema kuna watu wengi hapa mnafikiri wako kwa Mungu, wameshaacha muda mrefu. Tena ndio wanakokota watu wengi kweli. Kiboko ya wachawi. Maana ya lazima mchawi washirikiane katika ulimwengu wa roho, wajuane. Kama mimi nakujua wewe Tairo, wewe Msuya, katika hali ya kimungu, na wachawi nao wanajuana hivyo hivyo. Wewe utapiga chenga huku kwamba hapa ni ngome sijui ya nani, lakini Bwana anajua kwamba si ngome bali ni matakataka. Yule jamaa alisema, wewe unafikiri injili za kama za magendo unakaa wewe tepo tepo unakaa kwenye injili ya magendo. Haleluya. Ile ni ya kunoa chuma, hunoa chuma. Mti hauwezi kunoa chuma, brother.
Chuma. Mtu aliye chuma atang'oa watu watakuwa chuma, watakaobaki watakuwa chuma, walio mti watatoweka. Baada ya kule kubembeleza, hata ningebaki na watu wawili, ukweli nitausema, kweli nitausema, nitamsumbua shetani na ukweli wa Mungu. Acheni kupindapinda, si wakati wa kupindapinda, ni wakati wa kumwambia mtu ukweli. Mbele yako kuna mauti na kuna uzima, chagua. Sio wakati unajua, naona wewe kuna mafanikio makubwa, unasema taire, unashindwa tu kusema taire kwa sababu huko ulikotoka ni taire. Unasema amen, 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 amen. Amen. Maana yake na iwe hivyo kwamba hata ukinidanganya amen, na iwe hivyo na udanganyifu wako amen. Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga. Sema wajinga. Yaani msafiri yoyote katika dunia hii anaonekana kama mjinga, hawatapotea katika njia hiyo. Hilo nimelipenda. Wajapo sio wajinga, Mbwambo sio mjinga, lakini unaweza ukamwona Mbwambo amekaa na Bwana ukamwambia utapotea. Nilipotoka Manzese, mtu mmoja alinikumbatia akalia, nikamwambia wacha kunililia, akawalilia walevi hawapo uwanja wa fisi. Mbona umekuwa mjinga hivyo? Watoto wenyewe wanakula kwa shida, wanasoma kwa shida, alafu unasema unaacha shughuli zote unakwenda kumtumikia Bwana. Nikamwambia nisikilize, ninaweza kuanza vibaya lakini sitamaliza vibaya ikiwa niko na huyu Mungu. Nilitoka Manzese sina nyumba, leo nina nyumba nzuri tu. Nilitoka Manzese sina gari, leo nina gari. Nilitoka Manzese watoto hawajasoma kumaliza vyuo, wengine leo wamemaliza vyuo. Nani Bwana? Nani Bwana? Yesu akasema, Petro anamwambia Yesu, tutapata nini tukienda na wewe? Mbona Yesu anataka kumwambia mbona mapema mno? Unawaza tu habari ya samaki, tutapata nini katika? Lakini swali zuri. Alafu na wewe unalinukuu lile la Petro, tumeacha vyote. Sikilize, Petro aliacha nyavu, aliacha baba, aliacha kila kitu. Sasa na wewe unanukuu tumeacha vyote, wala kuacha vyote hujaacha. Alafu unaongeza hukumu juu ya hukumu. Yaani tatizo juu ya tatizo. Hujaacha vyote, unanukuu mstari. Yesu, hivi tumeacha vyote tutapata nini? Anakuambia toka zako, wala kuacha vyote hujaweza. Haleluya. Biblia inasema akawaambia nifuateni. Sio mnifuate na nyavu. Sio mnifuate na mitumbwi. Ndio maana alimchezea Petro kwenye show ile ya samaki tu. Usiku kucha hakupata kitu. Lakini pale pale alipokuwa anavua, anaambiwa shusha nyavu zako hapo. Pale ndio Yesu alimmaliza Petro. Na mimi natamani mwaka mpya Yesu amalize hiyo uzoefu wako, hizo akili zako, Yesu azimalize. Petro akajua kwamba tunaye yeye ambaye ni yote katika yote. Yasiyowezekana kwangu mimi nikiambatana naye yatawezekana. Haleluya. Anza na Yesu. Petro anasema, ngoja nikwambie kitu mtu wa Mungu. Akili za Petro zilifikia mwisho. Anawaza hivi, nitarudi nyumbani kwa watoto na kitoweo gani? Hata dagaa hamna. Na mimi nafikiri hata wewe unawaza hivyo kwamba nikiacha nisijui hiki na hiki nitafanyaje kwenye familia. Mungu Petro hakuwa na wasiwasi na Yesu. Nyavu zilipojaa samaki na usiku kucha hakupata kitu. Shoo moja nyavu zimejaa samaki, alafu samaki hawavuliwi mchana. Sikilize, acha akili zako, hazitakusaidia lolote. Samaki hazivuliwi mchana kamwe. Lakini wakati wanazungumza, manake alisema usiku kucha nimehangaika sijapata dagaa. Manake wanapozungumza na Yesu ni asubuhi, kama si asubuhi ni mchana. Sasa akili za Petro angeuliza, hivi Yesu, unajua wewe huna uzoefu wa kuvua, hakuna hata siku moja mvuvi anavua mchana. Angegoma pale. Akili, akili, sema akili. Zingegoma. Kwanza anaambiwa pale pale ulipokuwa unavua. Alafu la pili ni mchana. Wakati samaki zikiona tu mchana zinakimbia. Lakini kwa ajili ya Bwana samaki zilisikia sauti yake kwamba huyo mtu nataka aniamini. Na pale Biblia inasema ndipo wakaanza kumwamini Bwana. Na mimi naomba kutendea miujiza ili muamini Bwana, usiamini akili zako, usiamini mawazo yako. Mungu akutendee muujiza ili umwamini Bwana. Unajua hata leo wengi tumeokoka, lakini kumwamini Yesu ni kiwango kidogo kweli. Mimi nataka kuchezea show moja. Show moja. Useme hakika huyu ni Bwana. Hivi kama mimi kweli ukoo wetu ulivyo maskini wa kutupa. Sidhani kwenye ukoo wetu kipindi hicho kuna mtu aliyekuwa na baskeli. Hamna. Hamna. Yesu. Hata mimi mwenyewe nisikilize. Nilikuwa nafikiri hapa mjini. Hapa mjini wakati laki hapa kwangu haijakaa mfukoni. Namwambia Mungu, hata Yesu, hata unipe kibanda tu ambacho hakijapigwa hata plasta, matofali matupu tu, niingie hapo na watoto. Kumbe Yesu anakuwazia mawazo zaidi ya akili zako unavyofikiri. Sina kibanda. Sema amen. Lakini nilimwambia akili zangu zilifikia mwisho. Lakini ukiambatana na Mungu hakupi kibanda, anakupa zaidi ya kibanda. Hakupi 100,000, anakupa zaidi ya 100,000. Sema amen. Dunda hapa. Oh. Na nyinyi msiookoka sijui mnangoja nini? Yaani sijui mnangoja nini. Mama yangu hapo uliotoka ulifu wa pole, lakini kuokoka ni muhimu sana. Yaani katalogi ya sasa ni kuokoka tu. Ndio utaishi maisha ya furaha. Mapepo hutajali, wachawi hutawajali, mpaka likilia huko nje unasema limetumwa kunilinda, sio kuniloga, maana mimi silogeki. Lakini kama una Mungu, asubuhi kakuku kako ungetakiwa ule vizuri, umekabana huku huku huku. Kuya. Kuya. Sasa kama umekwenda mahali pazuri unakafifia ni kuya. Mwisho kwa kalimanjia. Ukifika kule unakaweka wazi. Niliona matatizo yako tangu hujatoka nyumbani. Lakini kwa sababu ameona kuku, ameona atakula supu ya kuku, anasema niliona matatizo yako mapema. Wajinga ndio wali wao. Kakuku kanamuuliza hivi, kumbe umenileta huku? Piga supu yako vizuri. Swala la eti mganga atakula kuku yangu, afadhali nilete kwa Yesu. Haleluya. Sasa ngoja nikueleze ufunuo wa hili neno. Ufunuo wa hili neno. Ngoja tuende ule mstari unaokuja. Nikuonyeshe. Nikuonyeshe. Twende mstari gani? Anasema wajapokuwa wajinga Njia hiyo. Dada yangu uliokoka, nisikilize, watakuona ni mjinga, lakini hutapotea katika njia uliyoichagua kuiendea. Pe Yesu makofi na wewe. Hutapotea, watakuona kama mjinga, lakini wewe sio mjinga. Umechagua fungu lililo jema, umechagua njia iliyo bora ambayo itakupeleka mahali ambapo utaona raha. Wajapotuona ni wajinga, hey. Kwani si wanaona huko mtaani ni wajinga? Kule kazini si wanakuona wewe mjinga, hufungui vizibo. Naitwa kwenye sherehe la watu lina bajeti ya milioni 20, lakini bia imechukua milioni 10. Alafu wanakuona hufungui bia. Wajapotuona ni wajinga, sio kwamba mjinga, hatutapotea. Hebu sema sitapotea. Sitapotea. Njia niliyoichagua ni ya kitakatifu, sio njia ya dini, sio njia ya mtu fulani, ni njia ya Yesu Kristo. Nyumbani waliniona kama mjinga, kumbe sio mjinga. Leo ndio ninaonekana ni lulu kuliko wote. Nasema na mbingu zisikike, simu haziishi. Bye bye. Lakini mara kwanza waliniona mjinga, ni waliponiona ni mjinga, sikupotea. Na sasa nina ushuhuda, ninawaambia Mungu wangu ndiye wa kumfuata. Lazima uwe na ushuhuda juu ya Mungu wako. Piga makofi na vigelegele. Lazima uwe na ushuhuda. Matendo yanaweza kusaidia wengine waokoke. Haleluya. Vitu vingine sio ushuhuda. Maana saa zingine mtasema ni mtu wa ajabu. Lakini Kori alipopanda kwenye msiba na gari, na mimi nina gari pale kijijini, ni sisi tumeonekana kama vidume. Sio kwamba najivuna, inawezekana na kwako pia. Huo ni ushuhuda wa Yesu. Sio mimi niliyefanya, Yesu ndiye katenda. Banana na Yesu. Mtolee Yesu. Kutoa kwenyewe shida, maana hata moyo hujautoa kwa Bwana. Na mtolea Bwana moyo wangu sijui na nini na nini. Moyo umeutoa, lakini huko kwenye chenji. Alafu michenji yenyewe ukiidharau, ukimuinua Yesu, michenji inakuja kirahisi kweli. Yaani hiyo michenji Yesu ataifungulia kirahisi kweli. Hata kazini unaweza ukapandishwa cheo, kwa dakika tu unakuta mshahara umepanda, umepandaje sijui, lakini kwa sababu nimebanana na Yesu. Acha kubanana na Yesu. Wenzao wanapandishwa vyeo, wanapandishwa mishahara, wewe unakaa kwa lukuruti. Hicho chuma hicho. Sema amen. Wewe mpaka unakufa wewe ni mshirika tu. Mpaka unakufa wewe ni mshirika. Ni afadhali basi ukae kwenye utakatifu. Cheo chochote duniani huna. Wewe kila siku ni mshirika tu, ni mshirika. Basi afadhali ukae tu kwenye utakatifu hata mbinguni uende. Gonga. Hakuna mtu yoyote aliye na bidii asifanikiwe. Nasema hakuna mtu yoyote aliye na bidii asifanikiwe. Biblia ishasema, mtafuteni kwa bidii ataniona. Una bidii kwenye eneo lipi? Una bidii kwenye eneo lipi? Hey. Nawapenda kwa jina la Yesu. Na nisingewapenda nisingetafuta ujumbe kutoka kwa Bwana ambao utakao kufanikisha. Sio maneno yangu, ujumbe kutoka kwa Bwana lazima uwafanikishe. Sasa ngoja sasa. Huo mstari wangu unaofuata ndio naupenda. Anasema hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali, hata panda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa Unajua maana yake? Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali, hapatakuwa na magonjwa, hapatakuwa na kitu chochote kinachotishia maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Hakuna kitu chochote ukitembea kwenye njia ya utakatifu kitakachotishia maisha yako. Simba anatishia maisha yako alawapo msituni, na mimi nakwambia magonjwa pia ni kama simba, hawatapanda juu yako. Woo! Wala mnyama mkali hataonekana mbele yako, wala simba. Nabii ukisafiri katika njia hiyo, hey, yaani kitu chochote kilicho kinyume na Mungu kikali hakitaweza kusimama mbele zako, hakitaweza. Ndio maana akataja simba, akataja na wanyama wakali wengine. Maana yake ni matatizo yale ambayo ni magumu hayatasimama kwako, hayatasimama kwako. Mipango mibaya ya shetani haitasimama juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndoa yako itakuwa salama, afya yako itakuwa salama. Piga makofi kwa Yesu. Hapatakuwa na simba wala mnyama mkali. Oh. Halo, yani mwaka ambao ukiwaza sana bila Mungu mambo yako yatatue, utachanganyikiwa. Utachanganyikiwa kaka yangu na dada yangu. Ndio maana Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako zote, wala usitegemee nini. Yule mtu aliyeniambia kule Manzese akalia, akamkumbatia, alafu Mungu akamuinua. Ananiambia unakwenda kuteseka. Huyo huyo alikuwa anafanya kazi hapa kwenye magari haya ya hapa karibu na hapa Vingunguti. Alikuwa ni manager mkubwa wa kuuza magari hapa Vingunguti, ni Mchaga. Alafu huyo huyo anainuliwa analeta hela kwangu. Yule aliyenililia. Na kuhakikishia, tulimpigia simu wakati tunajenga, tunanunua, tunajenga hapa kwamba tuna ujenzi. Akapiga simu akasema tuma mtu yoyote. Akamwambia mke wangu kimbia. Akaingia pale ofisini. Mke wangu anasema yani nilivyo na hayo ofisi aliyo nayo utaliangalia mara mbili. Anakuja ananiambia kushika. Mimi nafikiri laki. Imepigwa milioni 1. Huyu aliyeniambia atateseka, Mungu amemuinua kunisaidia mimi. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Huyu huyu aliyeniambia utateseka, huyu huyu ndiye anayeinuka kunisaidia mimi. Ili Mungu neno lake litimie kwamba nitakuwa adui wa adui zako. Oh, kila kitakachoinuka juu yako hakitaweza kufanikiwa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Nikwambia kingine, nilipomaliza chuo cha Biblia pale, sina hela hata ya wakati huo bodaboda. Yeye ndiye alinipakiza kwenye Nissan double cabin kunileta pale na wakati niko hapa aliniambia utateseka. Mungu anamuinua. Nimepakia kwenye nini? Kwenye Toyota Hilux double cabin mpya inatoka kazini. Twende nikupeleke wewe Manzese mpaka huku. Twende nikupeleke nyumbani Ukonga. Huyu huyu aliniambia utakwenda kuteseka, analia. Kamwambia acha kunililia mimi. Inawezekana ukawa mtumwa wangu. Acha Bwana, mtegemee Mungu. Na wapandisha imani. Imani ni kuwa na uhakika na Mungu uliye naye kwamba aweza kukutoa kwenye njia ambazo za umaskini, njia za magonjwa, mnyama mkali wala simba hataonekana juu yako. Piga makofi. Mnyama mkali maskini, mnyama mkali magonjwa, mnyama mkali kila takataka zote ni mnyama mkali. Unajua nakwenda kwenye mstari wa kucheka. Usifikiri nacheka nini, nakwenda kwenye mstari wa kucheka.
Anasema kilio kuugua kutatoweka, furaha itakuwa juu yenu. Oh, wacha nicheke. Watakukusudia mabaya, yale mabaya hayatakuwa na nguvu na wewe, maana Mungu anakukusudia yaliyo mema. Mungu anakukusudia yaliyo mema. Mawazo ninayowawazia ni mawazo mema. Wacha wakusudia mabaya, lakini yeye anayekukusudia mema, huyo ndiye nini? Ndiye mshindi juu ya maisha yako, ndiye yote katika yote kwenye maisha yako. Huyo ndiye mwamini. Na wawazia mawazo mema. Mwambie mwenzio, Mungu anakuwazia mawazo mema. Usiseme tu imradi nimesema. Mawazo yako huko nje, Mungu anakuwazia mawazo mema. Na mawazo yako nayo yaunganishe na Mungu. Anakuwazia mawazo mema na yako nayo yapeleke huko huko kwa Mungu. Nasema mwaka huu watakaotembea na Mungu, simba wala mnyama mkali hataonekana juu yao. Simba ni kitu gani? Simba wa porini ni kitu gani? Tunaye simba wa kabila la Yuda aliyeshuka kuzimu, shetani akataharuki, akasema nani ameshuka hapa? Walishuka akina Elia hawakutaharuki, walishuka akina Musa hawakutaharuki. Aliposhuka simba wa kabila la Yuda, Biblia inasema kuzimu ikataharuki. Alipofufuka akatoa mateka, akatoa mateka kule kule kwa shetani, akatoa mateka. Huyo ndiye ninayemnena mahali hapa. Sina habari za mtu mwingine, nina habari za Yesu Kristo aliyezaliwa akakuwa na Injili, akakuwa na utakatifu, wakampeleka msalabani, wakamuua, wakamzika. Siku ya tatu alifufuka, akitangaza ushindi juu ya yeye atakayemwamini, akitangaza ushindi juu ya yeye atakayemwamini. Mwambie mwenzio hakuna kushindwa hapa. Mwambie tunaye yeye asiyeshindwa. Asiyeshindwa, asiyeshindwa, yeye ni Mungu asiyeshindwa. Unajua kuimba ni rahisi, lakini mawazo kukamata. Asiyeshindwa na huku. Haleluya. Imba na mawazo yako. Ni kweli kweli, unajua kuimba ni rahisi kuliko kutenda. Kuimba tumemaliza, lakini tuje kwenye vitendo. Yeah. Oh. Malize. Mstari wa 10 unasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko, furaha, huzuni na kuugua zitatoweka. Natamka kila kisichotakiwa kwako kitoweke sasa hivi kwa jina la Yesu. Kitoweke sasa hivi kwa jina la Yesu. Furaha ya Bwana ikutoke nayo. Furaha ya Bwana itawale kwako. Sikilize nikufafanulie. Roho Mtakatifu nampenda. Sikilize nikufafanulie ka mstari. Anasema hivi, Levi, nao watapata kicheko na furaha. Huwezi kucheka kama huna furaha. Nikwambie ukweli, huwezi kucheka ikiwa huna furaha. Yaani wanaocheka hapa ni kwa sababu wana furaha. Wasiocheka wanawaza matatizo, wanawaza matatizo. Watarudi na kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Sio zisimame zikukodolee macho, zinakimbia hivi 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 hivi. Huzuni na kuugua, mama ulioko mahali hapa, semeni amina.
Zitakimbia. Unajua anayekukimbia maana yake anakuogopa. Huzuni na kuugua vitakuogopa. Na vitafanya nini? Vitakimbia. Haleluya, haleluya. Wala havitembei hivi. Vitanichelewesha. Anasema huzuni na kuugua vitakimbia. Haleluya, haleluya. Sio vitembee mwendo. Zamani tukisoma tulikuwa tunaambiwa mwendo wa polepole. Hakuna kuugua kuwa na mwendo wa polepole. Yule kinyonga hicho, hata wa askari wangu. Unajua ni mwendo wa kinyonga. Mimi nakutamkia kwa jina la Yesu, huzuni na kuugua kusiwe mwendo wa kinyonga, bali kuwe kuna kukimbia kwa jina la Yesu. Haya ndiyo tutakayoyanena kipindi cha mwaka mzima, na kuhakikishia utatoka tu. Utatoka tu. Unajua nikwambie kitu. Ila unasikia kucheka, nimeanza Jumapili na kicheko. Mwingine eti ni utakatifu. Unahubiri, sikiliza. Sikiliza. Some kuja bwana. Uanze kwanza wewe kuwa na furaha ndio wafurahishe na wengine. Haleluya! Wewe mwenyewe umekuja uso alafu unaambia watu mbona hamcheki? Wanakuambia na wewe mbona hucheki? Haleluya. Huzuni na kuugua vitakimbia. Natamka kila kisichokuwa na faida kwenye maisha yako kikimbie. Kikimbie. Umaskini ukimbie. Magonjwa yakimbie. Ndoa zilizo ICU zikikimbie. Itoke kwa ICU. Furaha na kicheko vitawale kwenye maisha yako. Mtu mmoja aliyenielewa asimame apige makofi. Natamka furaha na kicheko mwaka huu vitawale juu ya maisha yako. Oh, huzuni na kuugua vikimbie. Oh. Na vitamkia kwa jina la Yesu kila visivyokupendeza, na vitamkia 1, 2, 3, sema kimbia, sema kimbia. Unajua Biblia ni tamu kweli. Anasema yule mwanamke mjane alipokuwa anamsumbua yule hakimu apatiwe haki zake, kwa sababu kila wakati alikuwa anamsumbua, ilibidi yule hakimu aseme japo sitaki kumpa. Na mwaka huu hata kama Mungu alikuwa hataki kukupa, tutakavyoendelea kumsumbua lazima atakupa haja ya moyo wako. Anayeamini apige makofi, usipige makofi hapa, piga makofi. Na ninasema hivi, ni mwaka wa kumsumbua Mungu, ni mwaka shetani aachilie vitu vyetu viwe viongoze maisha yetu. Sema yule mwanamke alikuwa mjanja. Jamani, kitaka kulala nafungua, siondoki hapa. Sasa ukigonga maana yake yule kule ndani afungue. Wewe unagonga mlango hivi. Alafu uko macho ndio usingizi kanataka kuja. Jamani, ngoja nichune ataondoka, siondoki. Ndivyo tutakavyofanya mwaka huu kwa ajili ya Bwana. Yesu anasema, je, na nyinyi mtakapofanya hivyo, Mungu wenu hatawapa haki yenu. Acha kunyamaza, msumbue Mungu. Simama hivyo hivyo, tunamalizia. Sasa nikuonyeshe njia hiyo ya utakatifu, ni njia ya Yesu Kristo. Simama hivyo hivyo, hiyo nasoma Yohana, kitabu cha Yohana, ile njia ya utakatifu. Nataka nimalizie, kuna wageni wako mahali hapa. Hiyo njia, kuna mtu mmoja naye alisema mimi sijui hiyo njia, mimi sijui hiyo. Yule jamaa nampenda sana, yule jamaa nampenda sana. 14 Yohana mstari wa 5.
Yohana 14 mstari wa 5.
Anzia wa 4.
Niendako mwaijua njia.
Unajua njia.
Mstari wa 5. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia?
Basi tulia kazi. Unajua kuna watu hapa, ndio maana nikaja hapa, hiyo njia ya utakatifu ni njia gani? Wanasema mchungaji, wala hatujui hiyo njia ya utakatifu ni ipi. Huna makosa, huko kama Tomaso. Tomaso alikuwa ni mjanja kweli, ni mjanja kweli. Alikuwa ndiye amemwambia Yesu, nisipoweka mikono yangu huko kwenye nini, sizo mbavu zako sijui umetobolewa, siwezi kuamini kwamba ni wewe umefufuka. Yesu akamwambia Tomaso, ni heri wale wasioniamini, wasio nini, wasioniona lakini wananiamini. Akamwambia lete uweke hapo. Sasa Tomaso huyu, Yesu amezungumza kitu kikubwa. Huyu Tomaso alikuwa msomi huyu. Huyu Tomaso alikuwa msomi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mnaijua njia ninayoiendea. Tomaso anasema yaani wala hatuijui njia. Kuna watu hapa wala hawaijui njia, wala hawaijui njia. Wala hujui, mwambie mwenzio unajua njia ya mafanikio yako. Shike bega mwambie unajua njia ya mafanikio yako. Yesu amepiga injili, amepiga injili, anafikiri wanafunzi wameelewa. Kama mimi nilivyopiga hapa nafikiri umeelewa. Kumbe kuna wengine bado. Anasema sinajua njia niendayo. Bwana Thomas anajibu anamwambia wala hatuijui hiyo njia. Wala njia hiyo hatuijui. Mstari ule unaofuata wa 6. Jibu lake Yesu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji.
Vitu vingapi? Hebu visome.
Yesu akamwambia,
Yesu, hebu tuseme Yesu akamwambia. Sema kwa sauti, Yesu akaniambia. Usiseme habari ya wanafunzi wao wamekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba huko mbinguni. Sema Yesu akaniambia. Cha kwanza,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia moja na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yaani manake huwezi kufika kwa Baba aliye mtakatifu, aliyesema iweni watakatifu kwenye Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, asema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hakuna Muhamadi, hakuna papa, hakuna nani. Nina ujasiri wa kwamba sio njia ya kumpeleka mtu mbinguni. Unajua kila njia inakupeleka mahali unapotaka. Ukienda njia ya kwenda kilabuni utakutana huko huko na pombe. Ukienda njia ya kwenda nini uwanja wa fisi utakutana na madanguro. Tena watakushangilia kweli. Hapo asubuhi tunasema umekwenda kuwashuhudia. Unamshuhudia huko ndani anaziachia nguo zote. Sasa hujafa. Nguo zote amebaki hivyo. Unaanza lakini anakushika lakini nini? Lakini kwani Samson ilikuwaje? Haijaandikwa tu kwamba Delila aliachia nguo, lakini ziliachiwa mpaka kalazwa huko, nafikiri mchezo ni. Mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Isaya alikuwa anatabiri habari ya Yesu Kristo. Ndiye mtu aliyetabiri habari za Yesu Kristo za Agano la Kale, la Agano Jipya kuliko nini? Kuliko nabii yoyote. Nini Isaya? Kwa hiyo Yesu ndiye njia ya utakatifu. Hutapata njia nyingine ya utakatifu. Yaani huko kwingine kote ni bulabula tu. Yaani nawashangaa ndugu zangu wa Roma, Waislamu na makorokoro mengine na makorokoro mengine. Alo gonga, wewe umeshachagua njia. Usiache. Asema ijapo watatuona ni wajinga, hatutapotea katika njia hiyo. Sema Bwana Yesu, natamani mwaka huu wewe uwe njia na kweli na uzima maishani mwangu. Nikupende kama unavyonipenda. Nitumike mbele zako kama ulivyotumika wewe hapa
Nitumike mbele zako kama ulivyotumika wewe
Ngali katika mwili. Nami naomba kwa neno hili, kwa neno lako hili, libadilishe mfumo wa mawazo yangu. Petro angelizoea lile neno la Yesu, asingelipata matokeo, asingelipata matokeo ya kupata samaki. Nami nimekuwa nikilizoelea neno lako, lakini tarehe hii na Jumapili ya kwanza nafanya mabadiliko, nafanya mabadiliko, nikijua ya kwamba si kwa kama neno lilivyosema, si kwa kama neno lilivyosema. Nilifikiri nitafanikiwa kwa bidii ya akili zangu na nguvu zangu, kumbe hapo hakuna mafanikio. Kama ni akili zangu ziwe kwa ajili ya Bwana, kama ni nguvu zangu ziwe kwa ajili ya Bwana, ziwe kwa ajili ya Bwana. Na Mungu unisaidie, na Mungu unisaidie. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neno, sante kwa neno, sante kwa neno. Rabosh riko robosha karababu, kwa neno, neno lako, neno lako, ibada yako, siku ya leo yako, kusanyiko hili lako, mimi wa kwako. Fanya kitu kipya, fanya kitu kipya ndani ya hili kusanyiko. Hata kama mtu ameokoka leo, fanya kitu kipya kitakachotambulisha wewe Yesu si wa kawaida, si wa kawaida. Tunaweza tukakuhubiri, tukakusema, tukakuimba, lakini bado hatujatambua umuhimu wako katika maisha yetu. Aliye mgonjwa aje hapa mbele. Aliye mgonjwa